Ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yangu. Leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza logo katika simu yako, ambayo unaweza ukatengeneza logo nzuri tu kama wewe unataka kuwa YouTuber kama mimi, unaweza ukatengeneza logo yoyote ile ambayo utaiweka pale kwenye channel, kwenye picha yako pale. Logo ambayo nataka niwaelekeze yani jinsi ya kutengeneza logo. Kwanza kabisa nitakuwa download application inaitwa, application zipo nyingi lakini mimi napendaga kuitumia hii hapa Logo Maker. Sasa leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kuitumia hii application. Bila kuchelewa kupoteza muda, naomba tuifungue application. Application ndio hii hapa, tunaifungua.
Welcome to Logo Maker.
Application yetu ndio hii hapa. Kwanza kabisa wewe ambaye unaanza, kama hujai download unaweza ukadownload. Ingia pale Play Store, andika Logo Maker. Ukishaiandika unakuja hapa unaifungua kama hivi nilivyoifungua mimi. Kwa hiyo unayeanza utaanza kuja hapa kwenye hichi hapa pameandikwa create, unabonyeza hapa. Katakuja haka kaalama kama kakijumlisha hivi, utaka click hapa. Then baada ya hapo kama unavyoona hapa, hizi ni size za, yani size ya logo yako ambayo utatengeneza. Sasa hapa kuna logo kama unavyoona hizi ni za Instagram, wa YouTube, umeona? Zipo nyingi tu, lakini wewe kwa wewe unayeanza unaweza kaanza na hii hapa mwanzo kabisa, hii hapa ndio imekaa vizuri, mara nyingi ndio mimi mwenyewe nayoitumia. Baada ya hapo itakuletea kama hivi. Baada ya kuifungua, mwanzo kabisa hapa kuna add text, alafu hapa kuna add image, alafu kuna background, kuna effect, kuna sticker. Sasa hapa kwa kuwa hili ni somo nafundisha, tunaweza tukaanza hapa kwenye add text, tuna click hapa. Baada ya hapo itakuja kama hivi, then utaandika text yote ambayo unataka kwamba ionekane kwenye logo yako. Kwa mfano labda mimi naweza nikaandika DJ Janja, nikaandika DJ Janja TV, DJ Janja TV na add hapa. Baada ya hapo nitaiona huku, nitaiona text yangu niliyotengeneza ipo huku juu. Sasa hapa kuna effect mbalimbali ambazo utaweka hapa. Kuna font, kuna color and space, kuna opacity, kuna shadow. Wewe hapo utaangalia. Kwa mfano tukija hapa kwenye fonts, hapa ni herufi zako nataka ziwe zina appearance gani. Labda ukitaka hii, umeona huku juu zimebadilika. Ukitaka labda hii hapa, labda hii capture IT TFF, unaweza ukaweka hii, umeona. Na huku nikiangalia imeshabadilika. Baada ya hapo, hii application ina mambo mengi, lakini leo nataka niwaelekeze tu kidogo. Kwa somo linalokuja tutaangalia tunatengeneza vipi logo ya nani. Pia unaweza ukaja hapa kwenye color and space, hapa uta click. Sasa hapa ni unabadilisha rangi ya maandishi ya logo yako. Ukipeleka hivi, unaona huku maandishi yanabadilika rangi. Kwa hapa utachagua mwenyewe unataka maandishi gani, yaani maandishi yako yana rangi ipi. Kwa mfano ukitaka rangi hapa unaacha, ukishaacha then kama hivyo ishakaa. Pia unaweza kaja hapa kwenye effect ukaangalia effect, unaweka effect gani hapa, zipo nyingi na zingine unaweza ukadownload.
Unaweza ukaweka hii hapa labda, umeona inakuwa ishakaa. Pia hii hapa ukitaka maandishi ya zoom, kuna kamshale fulani kapo chini hapa kameenda juu na huku pembeni mwisho, unaweza ukakashikilia hapa ukazoom kama hivi. Ukitaka kurudisha unarudisha kama hivyo. Sasa mimi nataka ni ya zoom yawe makubwa ili yaonekane kama hivyo, kama unavyoona. Sasa baada ya hapa unaweza ukajaribu unakuja hapa kwenye line space, unajaribu kuyaweka yani vizuri yasiwe yamekaa ovyo. Ukipeleka huku kulia yanakuwa yanaacha nafasi, yani yanaacha space. Unaona kama hivi nikipeleka kulia kuna space zimeonekana hapo, nikirudisha yanakuwa yamebanana kama hivyo. Pia hapa kwenye letter space napo ukiongeza hivi yanakuwa yanatanuka maandishi, yani yanaacha nafasi pembeni au katikati. Nikirudisha pia yanakuwa yamebanana. Sasa mimi nataka niache hivi kama unavyoona. Sasa ninaacha. Baada ya hapo naweza nikaja hapa, labda nataka niweke sticker yoyote, nitakuja hapa. Sasa hapa kwenye sticker hapa, kama unaanza, kwa sababu mimi sticker sijazidownload, hapa nitaacha. Sasa hapa anakuuliza are you sure, yani refreshing your templates, yani unataka yani kwa mfano unataka kubaki hapa. Yeah. Logo yetu ndo kama hiyo hapo, tunajaribu kuwekaweka ili ikae vizuri, iwe na rangi ya muonekano mzuri. Na tukaja hapa kwenye opacity, umeona, ukipeleka kushoto maandishi kama yanafifia, ukipeleka kulia maandishi yanakuwa yanang'aa. Sasa mimi nitaacha hivi hivi, then nitakuja hapa kwenye shadow. Sasa hapa angalia vizuri, kama unaona haya maandishi hayana chochote pembeni, nikitumia hii opacity nikipeleka kulia yanakuwa kama yana rangi fulani nyeusi mchanganyiko, yani imechanganyikana na hii blue blue, eti hii ya nani kijani kijani. Hii huku kwenye blue naweza nikirudisha hivi, unaona ile nyeusi inakuwa haionekani, nikirudisha hivi. Sasa mimi nitapenda ikae hivi, nitaacha hivi hivi. Baada ya kumaliza, utakuja hapa juu pameandikwa save. Hapa ndo uta save logo yako kama hivi.
Congratulations. Your poster has been saved. We are providing free poster designing services for your business. If you like our app, then give us 5-star rating and must give feedback.
Hapo tayari nakuwa nisha save logo yangu. Nikushukuru ambaye umeangalia tutorial hii mpaka mwisho. Nakukumbusha tu usisahau kusubscribe katika channel hii, kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Asante.